Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Unaona kitu hicho?
Amina.
Sasa haya maandiko, hii mistari, mafungu haya, watu wangechukua wakayamaanisha, wangeyaelewa, na si kwamba wamaanishi. Walishafundishwa wengi kwenye vyuo, wakafundishwa mambo wakapitia, maana wamepitia, tukaenda chuoni tunapitia vitabu vyote vyote toka mwanzo mpaka Ufunuo mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hata hivyo watu hawataki ile pale penye misingi ya kweli kusimama. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Wakristo unaona wako hivi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema nijapokuwa na imani timilifu hata nikiweza kuhamisha milima, nijapokuwa na unabii hata kujua siri zote za nani.
Za Mungu.
Yaani nikija hapa najua siri zako zote, matatizo yako yote najua, shida tunakuwa anakueleza moja moja. Kuna wakati nilikuwa nikisimama kanisani naambia Mungu, leo nataka niseme na watu wako, na Mungu ananipa neema. Nikija hapa kanisa lote limejaa, namsomesha mmoja mmoja, na kila mmoja namsema alivyo. Mmoja akasema labda mchungaji anaenda kufa, ndio maana amefunuliwa mambo haya. Nikamwambia mbona mpaka anaishi. Bwana asifiwe sana. Maana nimtaja mmoja mmoja, wewe uko hivi, una hivi, unatakiwa ufanye hivi, iwe hivi, iwe hivi.
Amen.
Mwingine hivyo hivyo. Si ndio ibada siku hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Wakati tuko wachache, nikisema hivyo utakimbia au tutabaki tu hatuna kitu. Kwa hiyo unabaki kama boya hapa ili kuwaleta wengine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Sababu najua siri zako, najua maisha yako yote. Utaniambia nini? Bwana asifiwe sana. Sisi tuko pamoja.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu cha kwamba mpendwa, hakuna siri kwa Mungu, kwa manabii wake. Mungu anatoa siri, anaweza kutoa siri zote, lakini bado mtu asiende mbinguni. Sasa wewe ushangae, wakati wewe hata ukunena kwa lugha hujui, wewe hata kufasiri hujui, wewe hata kuota ndoto hujui, wewe hata kuimba huwezi. Tunaenda pamoja?
Amina.
Amina.
Lakini una safari ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini hao wote Biblia inasema kwamba waweza kuwa hivyo, lakini kama huna upendo huwezi kufanya nini?
Ya mbinguni.
Kufaidi kitu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi na hospitali nyumbani, mtu anajifungua hapa kwa siku matatu. Unafikiri mtu kijana binti mpaka asiyezaa hata siku moja kujifungua nyumbani kwa mchungaji, nafikiri ni jambo la kawaida? Wewe ona tu ni jambo la kawaida tu, lakini nataka nikwambie, ningeweza kufunga huduma yote na maisha yangu yakaishia jela kama kingetokea kitu kingine, lakini kwa kutokana na kujikana kwangu na kujitoa kwangu, niko tayari kwa ajili ya Bwana. Tunaenda pamoja. Si jambo jepesi wewe kumzuia binti azae nyumbani.
Amina.
Usifikiri mchezo. Unafungwa na kushtakiwa kuua, alafu tuone mada utatoka, na isirudike tena, kwa sababu watu hawana imani. Isirudiwe tena kwenye maisha yangu. Ni wakati ningali hai hapa, labda mtu mwenyewe aamini akiwa nyumbani kwake, sio kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja, kwa maana ile ni mtego.
Amen.
Kama ingetokea binti akashindwa kuzaa akafa na mtoto akafa, ningefungwa na huduma ingekwisha. Kama wewe hukuamini, uelewi hilo na kujulisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hakuna alikuwa mwoga, hakuna aliogopa kitu, mpaka mambo yanakuwa kama yalivyo. Yametendeka mambo ambayo hakuna mwanadamu awezaye kufanya. Hakuna. Ni watu wote hawajui. Ni kwa sababu ya imani na huduma inayofanya kazi hapa, sio vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ajili ya Mungu ametuheshimu, sio kitu cha mchezo.
Amina.
Waliojaribu walikufa. Nataka nikwambie wengine, nataka nikwambie wako ndani Kenya kule, kaambia watu mnafunga mpaka mfe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Sisi Bwana tunatakiwa tujifunze na Mungu, tuishi katika Mungu, tumjue Mungu kwa binafsi, kila mmoja, ili kila mmoja asimamie imani yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hujajua kwamba kuna wakati utafika wakati ukamwambia mkishauri tusinywe dawa kwa sababu Yesu anaweza. Akaacha kunywa alafu akafa. Unakwenda kuulizwa ndugu zake anauliza, yule mchungaji alishauri, ndiye alifanya hivi. Na mtu mwenyewe pia kama yuko mahututi anakuambia nimeshauriwa na mchungaji. Maana hamjui Mungu. Oh. Mimi nakwambia, mimi nakufundisha ujue Mungu. Kinachobeba imani yako ni matendo. Ukikosa matendo, nataka nikwambie utawayawaya tu. Ujasiri wa mtu katika kuamini kwenye mambo magumu na mazito yanapotokea ni yale matendo atendayo mbele za Mungu. Kama ukiwa kinyume na Mungu, Ndugu yangu, mambo magumu yakija, utakubali tu ukiri mbele za shetani. Na ndio maana akasema mtu mmoja, mama ndio alisema au sijui kijana, anasema hivi ya kwamba watu wengi hukaa kwa Yesu na kumtafuta Yesu na kumwimbia Yesu siku zote, lakini nataka ni siku ya kufa wanafia kwenye mitambiko, siku ya kufa wanafia hospitali, wameshatoa rushwa. Mimi nakwambia ukiingia hospitali na rushwa umeenda jehanamu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu Biblia inakataa rushwa. Sijui tuko pamoja.
Amen.
Na hicho ndicho kinapelekea tukwepe hospitali. Sio kitu kingine mimi ningekataa, wala nisingekuwa na shida na dawa zao. Ni kama chakula. Lakini utaenda watakuomba rushwa madaktari. Wewe ni askofu au ni mchungaji, utatoa rushwa. Na ukishatoa rushwa ukifia kule umeenda jehanamu. Hicho ndio ninachokwepa mimi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sisi tunaenda pamoja.
Amen.
Sasa matendo yangu yatakuwa tofauti na Mungu. Na ukishakuwa tofauti matendo yako.